Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Nimekutana na Zuena, star wa Dar es Salaam, mmoja kati ya kina dada ambao walirani vibaya sana jiji la Dar es Salaam na Tanzania miezi kadhaa iliyopita hapo nyuma. Zuena, vipi?
Fresh, afu umekosea kitu kimoja. Sasa nikaacha tumalize kwanza. Mimi sio star Dar es Salaam, dunia inanitambua kwanza, hilo ujue.
Dunia ina?
Dunia inanitambua. Sio Dar es Salaam, dunia inanitambua. Achana na hii hapa Tanzania hii, dunia inanitambua.
Okay. Hongera sana by the way, dunia inakutambua kwa sababu Zuena ilienda kimataifa, hilo linafahamika. Mambo vipi?
Fresh kabisa, sijui wewe uko poa?
Mimi niko poa. Vipi? Unapiga story na Diamond au ndo issues zishaisha?
Sisi kuisha kwa kuwa ratiba zinaendelea kama kawaida, kazi zinaendelea, mambo mengi yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hapa ni kifa labda hivi.
Mara mwisho kuwasiliana na Diamond ni lini?
Itakuwa ni leo mara mwisho labda, afu haitakuwa mara ya mwisho. Yeah.
Na sasa hivi mnaendelea kuongelea issue gani? Kazi yenu ile ya Zuena au kuna project zingine ambazo Diamond Platnumz anazidi kukupea?
Yeah, mambo ni mengi. Mimi na kazi zangu binafsi ninazofanya. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaongelea kitu toka miaka imeisha, miezi kibao ishapita. Hatuwezi kuwa tunaongelea swala hilo hilo moja siku zote. Unajua mambo yanabadilika, kuna kazi zingine ambazo nafanya mimi binafsi. So natakiwa hata naye pia ni support mimi mambo yangu support. Kwa kuwa ni mtu ambaye yuko poa, mimi kazi zangu ana support sana. Kwa hiyo mimi na kazi zangu binafsi, achana na ile ya Zuena ya kwake yeye. Yeah, bado inafanya vizuri sana, bado yuko poa sana, lakini mimi pia na kazi zangu binafsi.
Sawa sawa. Zu, ni muda kidogo hatujaonana. Mimi kitu ambacho kimeni surprise sana leo, nilihisi labda nikikutana na wewe nitaona umechaka fulani hivi. Maana labda kipindi kile uko kwenye trending ndio labda ulikuwa unapata maokoto. Lakini una mpaka sasa unazidi kushine, ndio umezidi kupendeza kabisa. Nini siri ya mafanikio Zu?
Yeah, ni kujitunza tu kama kawaida, kujitunza. So sio kwa ajili utakuwa kwenye trending sana. Mimi bado niko kwenye trending kwanza, hicho mama hujui. Yeah, mimi kama msanii hawezi kuwa huko ovyo. Na hata kama sio msanii, hatakiwi uwe ovyo. Kwa hiyo mimi naishi maisha yangu yale yale ya toka zamani. Yeah, lazima niwe smart muda wote. Okay. Yes.
Una management kwa sasa au unajiendesha mwenyewe?
Management ninayo.
Unayo management. Sasa hivi unafanya sanaa gani haswa?
Yeah, ninayo.
Muziki, unaigiza au video vixen au vipi?
Mimi nafanya vyote. Mimi nafanya movie, naimba, vixen, vyote nafanya. Yeah.
Kuna ngoma Diamond imetoka baada ya Zuena ambayo unahisi kwamba ungekuwemo kama video vixen pia ingenoga zaidi?
No, siwezi nikawa nahisi hata mimi mwenyewe nafanya muziki, kwa hiyo siwezi nikawa naweka mtu mmoja kwa nyimbo zangu zote, naweka mtu mmoja, siwezi. Lazima nibadilishe ladha ya watu. Yeah.
Mara mwisho uliwahi kuniambia kwamba unatamani pia ufanye kazi na wasanii mbalimbali, hata Alikiba akikuhitaji, hata Harmonize akikuhitaji, uliwahi kuzungumza hivyo. Vipi? Kuna namna yoyote ulipokea request kutoka kwa wasanii wengine kwamba Zuena, tunahisi itakuwa vizuri sana tufanye kazi?
No, sijapokea request yoyote.
Hujapokea. Lakini hadi sasa unawish kufanya kazi na msanii gani hapa Tanzania?
Yoyote tu atakaye. Mimi nachukua hela, mimi napenda hela. Kwa hiyo mtu atakayekuja yoyote bana anataka kufanya kazi na wewe, nafanya naye, sio awe nani nani, no.
Unapenda hela.
Yeah, hela eh. Kikubwa ni maokoto tu.
Zu, mimi naomba leo utuambie ukweli. Yaani leo naamini hii ndio interview ambayo watu sasa wanapata ukweli kutoka kwa Zuena. Ukweli toka moyoni mwako Zuena, Mungu anakuona. Kipindi unatumika kama video vixen kwenye ngoma ya Zuena ya Diamond Platnumz, ulilipwa shilingi ngapi cash na Diamond?
Nishasemaga fu hela ishaisha, sasa kuongea mambo yashapita, siwezi kuongea mambo yaliyopita.
So ushasemaga, lakini tunaomba jibu lile lile ulilosema.
Yashapita. Lile lile tu, ile lile. Hela imeisha sasa, wewe umepewa hapa 100,000 sasa hivi. Alafu kesho ushatumia vitu vile imeisha, afu mtu akwambia jana hela yako jana iko wapi? Ushamaliza. Unakuwa inaleta uchungu unajua.
Lakini unakumbuka kwamba nilipewa shilingi ngapi jana?
Ya nakumbuka na
Hivi ulisema ilikuwa milioni ngapi?
sasa hela nini sasa jamani, unataka unikope? Sina hata shilingi 100 hapa nilipo, hata shilingi 100.
Una hata shilingi 100? Kwenye hela alokupa Diamond sasa hivi una
Iliisha kitambo sana yani. Si unajua mambo ni mengi mwanangu. Ya iliisha.
hivi hela unaendelea kujitengeneza nayo unapata kwenye madili gani?
Madini ni mengi Tanzania, mimi nafanya sanaa. Kwa hiyo sanaa, maisha yangu ni sanaa. Kwa hiyo napata hela nyingi kwa njia ya sanaa. Ya hivyo yani.
Naona umeongeza tattoo kwenye mikono yako. Una tattoo kama 4 5 hivi. Hapo umeandika nini Zu?
Hii jina langu.
Jina lako Zuena. Huku
Sasa mbona mchukunyuku sana hivi?
sasa hizi
Yaani mimi nimechoka. Hizi tatu za kawaida tu. Za kawaida tu.
hazina maana yoyote, kwa sababu tunajua tattoo za wasanii zinakuwa zina maana, labda hii hapa inamaanisha hivi, hii hapa inamaanisha hivi.
Ni picha tu.
Ni picha tu.
Picha ya kitu ambacho nakipenda. Nikipendacho ndani ya nafsi yangu, lakini ni msanii fulani, lakini ni yaani nampenda tu. Yaani huyu ni picha ya Yesu tuseme. Hii ni picha ya Yesu.
Hiyo ni picha ya Yesu. Ndio umechora mikono yote miwili. Umemchora Diamond sehemu gani?
Amna, nishaifuta.
Ulifuta tattoo ya Diamond.
Nayo bwana, hii hapa hii bwana. Si hapa.
Angalieni, onesheni vizuri tattoo ya Nasibu.
Kuifuta, kwani niifute? Kwa nini niifute sasa? Kwani ina tatizo gani hadi niifute? Sifuti.
Hapo alikuchora fundi
Ni fundi milioni 2 nimechora kichwa kwa shilingi 50,000.
milioni 2.
Milioni 2. Yeah.
Zuena unampenda sana Diamond, milioni 2 unatoa seriously.
Serious, nampenda. Ni mtu ambaye anajua nini ya kuwa na mtu, nini ya kuwa na watu, nini ya kuwa na wasanii wakafika wapi. Afu anakuwa mtu ana upendo, anakujali. Kwani wewe usimjali? Hata kama huna uwezo wa kumpa mahela hivyo. Mimi sina hela kumpa Diamond. Lakini upendo wangu kwake nikaona hata nichore tattoo tu hapo.
Kuna namna familia ishawahi kukusema juu ya tattoo ya sura ya Nasibu?
Yeah. Lakini
Walikugombeza?
hivyo, lakini baada ya kuelewa akaona fresh hata hivyo.
Fresh, eh?
Yeah.
Sasa hivi ukipewa nafasi ya kumwomba Diamond kitu, Zuu utamwomba Diamond nini?
Mi sina shida ya kumwomba pesa, support tu kwenye kazi zangu.
Support kwenye kazi zako.
Yeah, hivyo tu.
Umejipata lakini.
Kidogo ila sijafika bado.
Unaimba hip hop au unaimba mziki wa miondoko ya Bongo Flava?
Yeah, mi naimba mapiano, hip hop. Yeah.
Kwenye hip hop msanii gani wa kike mwingine ambaye anakuinspire sana?
Tanzania hamna.
Tanzania hakuna, eh?
Hamna.
Na hivyo unaweza kuwa msanii wa hip hop namba ngapi hapa Tanzania?
Na pamoja. Tanzania sijaona mtu anaimba hip hop. Ni nani unaona mwanamke anaimba hip hop?
Kina Rosary hujaona.
Sijaona. Kawaida sana.
Kawaida sana.
Kawaida.
Okay, naona umekuja hapa kwenye usiku wa Toss na Mashalove. Naomba pia unipe comment kuhusu hiyo. Hii ndoa unaionaje? Unaipa miezi mingapi?
Hivi ni Masharubu ndo na huyu nani Santos? Huwezi kuongelea, huwezi jua ya mbeleni. Unaweza akakaa hata mwaka labda.
Hata mwaka.
Huwezi jua, Mungu anaweza akabless, unaweza kawazia atakaa wiki 3, kumbe akakata miaka mingapi huko mbele. Kikubwa tu ni dua kuombea Mungu, kama itakuwa ni hivyo kweli, Mungu awasaidie, awape maisha marefu, wawe vizuri, wapendane.
Kwa sasa hivi status, relationship status ya kwako iko vipi? Na mpenzi?
Hiyo mambo ndio ngumu sana.
Eh?
Mpenzi mimi sina.
Mpenzi una? Na uzuri wote huu kabisa una mpenzi wewe Zuena?
Wanaomba omba hela sana tatizo. Afu mimi muda kumpa mtoto wa mtu hela ndio sina.
Wanaombaomba yeye.
Shida inakuwa hapo. Kwa kuwa na mpenzi bora tu niwe single, niwe busy na mambo yangu. Acha nitafute sana hela ili nije niwatunze watoto wa watu.
Kwa mwanaume ambaye anakupenda sasa hivi awe na uwezo yeye mwenyewe wa mfukoni mwake kuwe na kiasi gani?
Yaani awe tu na uwezo wa kujikimu maisha yake kwanza yeye mwenyewe. Zeni ndo aje kwangu mimi. Najua hata nikitaka hata milioni 5, milioni 1, 2 akaweza kanisupport akanipa. Sio kila siku mwasina, hiyo kitu mimi nakuwa sipendi. Ila ajue kwanza mwenyewe kujikimu mwenyewe, ajue kujisaidia. Unajua wanaume wengi akiona mtu yuko level fulani ana kitu fulani, anaona akienda pata kwa kitonga, lakini sio hivyo. Kuna mambo mengi ya kufanya, sio kuanza kuleta mtoto wa mtu. Tafuta hela, vijana watafute hela, afanye kazi. Ya wengine sio watu tunapenda kulelea watoto wa watu, hamna, tupendi.
Kwa kumalizia Zuu, kipi unazingatia sana ukitaka kutoka ndani mwako kwenda kwenye mishe kama hivi za usanii?
Nazingatia mtu awe akili yake kwanza iwe sharp, akili yake. Asiwe mtu wa kulala sana, yani sipendi yani ku stay ovyo yani hivyo. Kikubwa hicho, kama nitakuwa na rafiki yangu, sijui labda nitakuwa na mpenzi, ila ukiwa na mpenzi anakuwa anajua nini anachokifanya. Ila nikiwa na rafiki yangu, mimi rafiki zangu wote wanajua kwa sharp. Nikiinuka nikitoka najua naye huyu anaondoka, lazima atafuata tunaondoka. Kwa sijui nini twende, sijui ushosti, sijui ushosti wa kimama mama usipendagi. Ya hivyo yani.
Asante sana.
Wananielewa. Nashukuru sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.